KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kubwa. Boss, salamu alaikum. Samahani kidogo, niko kwenye gari la matangazo la Azam TV. Usiniite Hashim. Siku hizi naitwa afisa habari Mlamba Utamu kutoka kwa Utamu FC.
Imekaa hiyo.
Au Kitambala Bora. Simu ni nyingi sana kwa kweli, imepata joto. Wamelamba utamu. Nimewalambisha. Anyways, ilikuwa mechi nzuri, haikuwa mind game kwa Simba kusema kweli. Lazima uingie ukicheza na Simba uwe na adabu. Lazima uheshimu. Hautamani watie hasira za kupanic mapema wakujie full throttle. Lakini tulikuwa comfortable, tulicheza, tukawaheshimu, tukafanya mchezo wetu na mwisho wa siku Mungu ametukadiria alichotukadiria. Tunashukuru kwamba tumepata ushindi. Yeah.
Na kwa namna gani sasa mnaupokea ushindi huu? Maana huko nyuma ilitokea.
Yaani ulambe utamu afu kunje sura kama umekula dawa. Haiwezekani. Ukilamba utamu manake umepata raha. Raha yake ni kuishangilia. Kwa hiyo tumesikia vizuri, tumejisikia amani, tumelamba.
Nyingine tena.
Nachoka mimi baba yenu.
Unajua mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nachoka eh?
Nyingine tena.
Mimi mwenyewe baharia hawezi kunifanya chochote wewe. Umenielewa sijui? Huko nyuma mnilinde. Tulindane huko.
Ulinzi ni mkubwa.
Hii nimeweka 15,000 hapa. Uzuri sishuke nazo, naacha kwenye gari.
17 ipo.
Kwa hiyo niangalie kwanza. Ile ya terabyte moja ya silver. Ipo bwana. Wanangu watu wa mpira, watu wa pisi hawana hizo. Anyways, tumepokea vizuri. Tumejisikia raha kujilamba la sisi leo kusema kweli tulikuwa tunaonea wivu wenzetu. Wamejilamba mara 6 mfululizo. Sasa sisi kila siku tunajilamba leo, kesho tunakosa kosa, mara tumefungwa sisi. Wao ukiwapiga unawalamba. Ila sisi tukipigwa tunafungwa. Tujua kutofautisha mama, sio wadogo. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunaonea wivu wenzetu, tumejilamba na tunashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Ni jambo la kujivunia na kujifaharisha na klabu yetu. Itaamsha morali ndani ya club kwa sababu recently hatujawa na matokeo mazuri. Lakini pia nawakusanya tena mashabiki wa Azam FC kwa kuwaomba radhi kwanza, kwa sababu juzi kuna incident ambayo ilitokea, ikawa na sintofahamu pale uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi. Baadhi wakasema kwamba hawatakuja uwanjani kutokana na kutokuelewana na baadhi ya walinzi wetu na baadhi ya vyombo vya usalama. Lakini wakati mwingine damu ikishachemka, timu haijapata matokeo mazuri, hizo hali zinatokea. Kwa hiyo viongozi wanawaelewa mashabiki wanachopitia na mashabiki wanapaswa kuwaelewa viongozi pia wanacho kipitia.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Sisi kama viongozi, kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, mimi nawaomba radhi binafsi kwa niaba ya uongozi wajitokeze kwa wingi tena uwanjani. Tunakwenda kwenye mapumziko.
Wewe utalimaliza hela. Maneno matamu sana.
Weka hapa waone.
Wewe utalimaliza.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nachoka baba yenu Mlamba Utamu.
Yes.
We nani?
Atalimaliza. Ana maneno matamu.
Basi twende nyumbani ukachukue. Nakupa na zile tishu nyeusi nimekuja nazo. Unazijua? Ushakuziona?
Hapo Jadu yuko wapi Jadu?
Au basi.
Endelea, endelea.
Kuna bata na miguu minne nyumbani, njoo chukue.
Endelea. Ibwe.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mashabiki wetu, hiyo ilotokea ni jambo la kimpira, tension hizo zipo. Mnaruhusiwa kuikosoa timu yenu, mnaruhusiwa kuishangilia, lakini isifike hatua viongozi, wachezaji tukaingia na maungoni.
Sahihi.
Kila mtu aeleze hisia zake kwa namna ambayo ni ya kiungwana.
Sahihi.
Otherwise tunawakaribisha sana uwanjani.
Njoo, Mwenezi njoo, Mwenezi. Njoo, njoo. Bodyguard, bodyguard, bodyguard.
Mwenezi
Huyu ndio msemaji kwanza ambaye anajua kuongea vizuri Kiingereza.
Mwenezi njoo.
Hilo ndio jambo la kwanza.
Ndio.
Yes.
Nani? Wengine kuna kujua na kuongea vizuri. Elewa. Kuna watu wanajua kuandika Kiingereza, kuongea hawajui. Huyu Hashimu Ibwe under 17 wa kudumu ndio msemaji anayejua kuongea vizuri Kiingereza nchi hii. Na ndio mtu kwanza wote semeni Ibenge koche, koche,
Wengine hawajui basi, mbona kuwaelewa?
Ibenge
Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge, Ibenge
Ibenge, Ibenge koche,
Ibenge koche koche
koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hapo tunamaliza vipi? Unajua hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea.
Ibara.
Twende kazi ndugu yangu.
Hajawahi kutokea kocha anaitwa
Wewe umewahi kumuona wapi duniani?
Kocha anaitwa
Nitajie wewe.
Tumeona ubora wa Kitambala kwenye mchezo wa leo. Ni striker ambaye alikuwa anazungumziwa sana katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezaji namna gani na striker namna gani tunamtarajia siku za usoni?
Ibenge alituletea jitu linaitwa Jefte Kitambala Bola. Alipokuja Tanzania mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumnadi. Tena nimeanza kumnadia Karatu.
Sahihi.
Nikampa jina la Jefi Ibwe Zaka Zakazi Jefte Kitambala Bola.
Na umo.
Tulipofika Zanzibar Akafanya kazi nzuri sana mechi na KMKM. Jina lake likabadilika kidogo likawa sasa, kwa sababu ile si Mkongomani, ikawa inatoka Jefi Kitambala Bola.
Naam. We, mambo hayo.
Sasa leo rasmi anaitwa Jefte Kitambala Mulamba Utamu Bola.
Nakubali baba. Nakubali.
Au ukipewa utamu unafanyaje?
Lazima ulambe.
Lazima ulambe.
Lazima ulambe.
Lazima ulambe.
Ni striker mzuri sana.
Utamu dawa yake kulamba.
Nafikiri watu walichukulia kawaida wakati anakuja tukizungumza, na ni chaguo la mwalimu mwenyewe Ibenge.
Yeah. Yes.
Tuendeleeni kumpa muda yule mtu, mtamuona tu.
Ni kweli kabisa.
Tuendelee tu kumpa muda kidogo kidogo, kwa sababu mazingira aliozoea kucheza huko alikotoka tofauti na hapa. Amekuja, amedeliver mechi ya kwanza na Merreikh, amedeliver mechi ya pili na KMKM.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo ana mchango mkubwa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City, na tumetoka hapo pamoja na kwamba hafungi, lakini kazi yake uwanjani mnaiona.
Sana sana. Inaonekana.
Leo tena amethibitisha ukubwa wake. Kwa hiyo tuendeleeni kumpa muda. Sisi tunategemea dubwasha ambalo watu hawatataka kukutana nalo.
Ni kweli. Dubwasha, hebu dubwasha ambalo
Dubwasha lamba utamu ambalo watu hawatataka kukutana nalo.
Naam.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.